Sura ya pili inaelezea ahadi na maelekezo ya CCM ya mwaka 2025 mpaka 2030.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2025 ni ahadi na mkataba mama kati ya CCM na serikali yake na wananchi katika kipindi cha miaka mitano ijayo, yaani 2025 mpaka 2030. CCM inaahidi kuendelea kuboresha uchumi, kuimarisha ustawi wa wananchi na kuhakikisha kuwa serikali inayoiunda inaweka na kutekeleza mikakati thabiti ya kuinua hali za maisha za wananchi na kuboresha kipato chao. Lengo kuu la ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2025 ni kama ifuatavyo: kukuza uchumi na kuimarisha ustawi wa wananchi. Aidha, ilani hii ni nyenzo ya CCM katika kuanza kutekeleza dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Katika kufikia lengo la ilani hii, CCM itasimamia serikali zake kutekeleza vipaumbele vinane vifuatavyo: kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani uliojengwa katika msingi wa kuongeza thamani rasilimali zinazozalishwa nchini, kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kuongeza kipato kwa wananchi na kupunguza umaskini, kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii, kuendelea kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, kukuza na kuimarisha matumizi ya sayansi na teknolojia katika shughuli za kiuchumi na kijamii, kudumisha demokrasia na utawala bora, kuendelea kudumisha amani, utulivu na usalama, na kudumisha utamaduni wa taifa na kukuza sanaa na michezo. Kwa kuzingatia lengo na vipaumbele hivyo, Chama cha Mapinduzi kinawaomba wananchi wote wa Tanzania kuendelea kukiunga mkono kwa kuwachagua kwa kura nyingi za ndio wagombea wake wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, ubunge, ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na udiwani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. CCM inawaahidi Watanzania kuwa itaendelea kuisimamia serikali kutekeleza kikamilifu ahadi na maelekezo yaliyotolewa katika ilani hii ili kufikia malengo yaliyowekwa. Aidha, CCM itahakikisha kuwa katika utekelezaji wa ilani hii, serikali na vyombo vyake vyote inazingatia weledi, haki na usawa, na kwamba rushwa na ubaguzi wa aina zote zinapigwa vita kama maadui wakubwa wa maendeleo ya jamii na taifa. Sehemu zinazofuata katika sura hii zinaainisha kwa kina hatua na mikakati ambayo serikali ya CCM itachukua katika kutekeleza vipaumbele 8 vilivyobainishwa hapo juu.
Kipaumbele cha 2.1, kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani lililojenga katika msingi wa kuongeza thamani rasilimali zinazozalishwa nchini.
CCM inatambua umuhimu wa kujenga uchumi wa kisasa ambao ni fungamanishi, jumuishi na shindani wenye wigo mpana na usiotegemea sekta moja katika kuchochea ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi. Lengo la sera za uchumi za CCM ni kukuza pato la taifa na kuhakikisha kuwa ukuaji huo unakuwa na athari chanya kwa wananchi kwa kuongeza pato la mtu mmoja mmoja, kupunguza umaskini na kuinua hali ya maisha ya Watanzania wote. Njia muhimu ya kufikia lengo hili ni kuimarisha programu za kuongeza thamani kwa rasilimali na mazao yanayozalishwa nchini ili kukuza ajira na kipato kwa wananchi. Katika kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani, maeneo yafuatayo yatazingatiwa: kuimarisha ukuaji jumuishi wa uchumi, kuimarisha sekta binafsi, kuimarisha na kukuza sekta za kimageuzi za uzalishaji, kuendelea kuimarisha upatikanaji wa umeme, Matumizi endelevu ya ardhi, kukuza utalii, kuimarisha mchango wa uchumi wa buluu katika kukuza uchumi wa taifa na kuimarisha uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kipaumbele cha 2.11, kuimarisha ukuaji wa ujumuishi wa uchumi.
Katika kuimarisha ukuaji jumuishi wa uchumi katika kipindi cha miaka 5 ijayo, yaani 2025 mpaka 2030, CCM itaielekeza serikali kuweka sera madhubuti za uchumi jumla, kibajeti na kiutawala ili kuhakikisha pato halisi la taifa linakuwa na pato la mtu mmoja mmoja linaloongezeka kwa kutekeleza yafuatayo: kuchochea shughuli za kiuchumi na kijamii ili kukuza uchumi kwa wastani usiopungua 7.0% kwa mwaka ili kuendelea kuongeza fursa za ajira na kipato. Kutekeleza mikakati itakayoimarisha utulivu wa thamani ya sarafu yetu pamoja na utulivu wa uchumi kwa kuwa na mfumuko wa bei kwa kiwango kisichozidi tarakimu moja. Kuhakikisha deni la taifa linaendelea kuwa himilivu na mikopo inatumika kutekeleza miradi ya maendeleo yenye tija na inayochochea maendeleo ya kiuchumi. Mikopo yote itakayochukuliwa na serikali itakuwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo inayochochea ukuaji wa uchumi na kuboresha ustawi wa wananchi. Hakuna mikopo itakayochukuliwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya serikali. Kuimarisha akiba ya fedha za kigeni kwa kuchukua hatua zifuatazo: kuongeza akiba ya dhahabu kufikia angalau tani 6, kuongeza mauzo ya bidhaa nje ya nchi hususan bidhaa zinazoongezewa thamani, kudhibiti matumizi ya fedha za kigeni katika matumizi ya kawaida na kuepuka kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi hususan zile ambazo zinaweza kuzalishwa nchini. Kuimarisha ukusanyaji wa kodi kufikia 15.6% ya pato la taifa ili kuongeza wigo wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya ujenzi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kugharamia huduma za kijamii na kiuchumi. Kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hususan kwa wajasiriamali wanaofanya biashara ndogo na za kati. Kuimarisha matumizi ya sayansi na teknolojia na kupanua wigo wa matumizi ya TEHAMA katika kuchochea maendeleo ya sekta za kiuchumi na kijamii nchini. Kuimarisha huduma jumuishi za kifedha ili kuwezesha wananchi kutumia huduma hizo katika kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi na ustawi wa taifa na kupunguza riba za mikopo na riba katika taasisi za fedha na mifuko ya uwezeshaji ili kutoa fursa kwa wananchi hususan wenye vipato vya chini na kati, ikiwa ni pamoja na vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupata mikopo ya muda mfupi na mrefu kwa riba ndogo.
Kipaumbele cha 2.12, kuimarisha sekta binafsi.
CCM inatambua kuwa sekta binafsi ndiyo muhimili wa ujenzi wa uchumi imara. Hivyo serikali za CCM zitaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kukuza sekta binafsi nchini. Katika kutekeleza lengo hilo, CCM itaelekeza serikali kuchukua hatua zifuatazo: kutunga na kutekeleza sera ya maendeleo ya sekta binafsi nchini, kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kwa kuuisha na kutekeleza kikamilifu mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, yaani ukumbi, na kuanzisha mfuko maalum ya kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wafanyabiashara wa Kitanzania, hususan wajasiriamali wanaofanya biashara ndogo ndogo na za kati, na kuwezesha uendelezaji wa kampuni changa.
Kipaumbele cha 2.13, kuimarisha na kukuza sekta za kimageuzi za uzalishaji.
CCM inatambua umuhimu wa mchango wa sekta za uzalishaji katika kukuza ajira, kuongeza mauzo nje ya nchi na kukuza akiba ya fedha za kigeni. Sekta hizi ni pamoja na kilimo, mifugo, viwanda, madini, nishati, ardhi, utalii na uchumi wa buluu. Kutokana na umuhimu wake, CCM itaendelea kuweka kipaumbele kwa sekta za uzalishaji ili kuhakikisha zinaimarisha mchango wake katika ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi. Katika kuendelea kuimarisha na kukuza sekta za kimageuzi zinazoweza kuchochea uzalishaji, CCM itasimamia utekelezaji wa sera katika maeneo yafuatayo.
Kipaumbele cha 2.131, kuongeza tija katika kilimo.
Kwa kutambua nafasi ya kilimo katika usalama wa nchi, ujenzi wa uchumi na kukuza kipato cha wananchi, CCM itaendelea kusimamia mapinduzi katika sekta ya kilimo ili kukifanya kuwa cha kisasa na chenye tija. Lengo ni kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa chakula, kuongeza kipato cha wakulima, kuongeza pato la taifa, kuwa kichocheo cha kukua kwa viwanda na kuongeza ajira. Katika miaka 5 ijayo, CCM inaweka shabaha ya kuona kuwa mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa unaongezeka kutoka asilimia 4.6 mwaka 2025 hadi asilimia 10 ifikapo mwaka 2030 kwa kuchukua hatua zifuatazo: kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora na kwa bei nafuu, kuendelea kutoa ruzuku na pembejeo mbalimbali kwa wakulima ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija, kuboresha na kuongeza miundombinu ya umwagiliaji itakayoongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 983,466,000.06 mwaka 2024 hadi kufikia hekta milioni 5 mwaka 2030 ili kupunguza utegemezi wa mvua kwenye kilimo. Kuimarisha upatikanaji wa zana za kisasa kwa kuanzisha vituo vya kukodisha zana za kilimo ikiwamo kununua na kusambaza matrekta 1000, kupitia upya mifumo ya uuzaji wa mazao ya kilimo, mifugo na misitu kwa lengo la kunufaisha wakulima, kurahisisha na kuwezesha mazingira ya kufanya biashara vijijini, kuwapatia wakulima teknolojia za kisasa za uhifadhi wa chakula na kuanzisha na kuendeleza kilimo cha mazao yanayohimili ukame na mabadiliko ya tabia nchi ili kuimarisha uhifadhi na usalama wa chakula, kuimarisha mazingira wezeshi na kuweka mfumo utakaowezesha mauzo ya mazao ya wakulima kwa bei ya sokoni na kwa utaratibu wa kulinda bei za mazao hayo kwa wakulima ili kumnufaisha zaidi mkulima. Kuanzisha na kuendeleza mashamba makubwa ya pamoja ya kilimo cha kisasa cha biashara kwa mazao ya kimkakati na yenye mahitaji makubwa ili kuongeza kipato kwa Watanzania na nchi kwa ujumla. Kuhamasisha na kuendeleza kilimo hai ili kuongeza uzalishaji wa kipato kwa wakulima na kuanzisha mfuko wa dhamana kupitia mfuko wa pembejeo za kilimo, Benki ya Maendeleo ya Kilimo na Benki ya Ushirika ili kuwezesha wakulima na wananchi wengine wanaojishughulisha na uongezaji wa thamani kwa mazao ya kilimo, mifugo na samaki, kukopa katika taasisi za fedha kwa riba ndogo, kuimarisha vyama vya ushirika kimuundo, kimenejimenti na kirasilimali kama vyombo muhimu vya sauti ya wakulima, wafugaji na wavuvi.
Kipaumbele cha 2.132, kuimarisha ufugaji wa kisasa.
Chama kinatambua kuwa mifugo ni miongoni mwa sekta muhimu katika ukuaji wa uchumi na uzalishaji wa ajira kwa vijana na kuongeza kipato kwa wafugaji. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, chama kitaendelea kutoa kipaumbele kwa sekta hiyo ili kuimarisha na hivyo kuleta mabadiliko makubwa kwa kuhamasisha na kuwezesha uwekezaji katika ufugaji wa kisasa na wa kibiashara pamoja na kuchakata bidhaa za mifugo ili kuongeza thamani ya mazao hayo. Lengo ni kuongeza mchango wa sekta ya mifugo katika uchumi wa taifa angalau ufike 5% kwa mwaka ifikapo 2030 kwa kuchukua hatua zifuatazo: kutenga, kupima na kukamilisha kwa wafugaji maeneo ya shughuli za ufugaji kutoka hekta 3,466,111,000.43 Hadi hekta milioni 6, pamoja na kuyaboresha maeneo hayo kwa kuyapatia huduma muhimu zikiwemo maji, majosho, malisho na huduma za ugani. Kupitia upya mfumo wa umiliki na uendeshaji wa ranchi za umma ili kushirikisha sekta binafsi kwa lengo la kuzifanya zijiendeshe kisasa, kibiashara na kupata tija. Kuimarisha huduma za ugani, kinga na tiba ya mifugo ili kuwezesha wafugaji kukabiliana na magonjwa na vifo vya mifugo na hivyo kuongeza uzalishaji na kipato. Kukarabati na kuongeza mabwawa, malambo ya maji ya mifugo kutoka 1397 hadi 1842 na visima virefu kutoka 124 hadi 225. Kuongeza mauzo ya mazao ya mifugo nje ya nchi kutoka tani 14,000 mwaka 2025 hadi tani 50,000 mwaka 2030. Kurahisisha upatikanaji wa mitaji, mbegu na maeneo ya malisho ili kuwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za ufugaji. Kuhamasisha na kuwezesha ujenzi wa machinjio ya kisasa pamoja na masoko ya mifugo nchini kwa ajili ya kuongeza thamani na biashara ya mifugo na mazao yake, na kuimarisha utoaji wa elimu ya ufugaji wa kisasa inayozingatia tija ya uzalishaji.
Kipaumbele cha P.133, kuimarisha ujenzi wa uchumi wa viwanda na kukuza biashara.
Sekta ya viwanda ni muhimu katika kukuza uchumi wa nchi kwa kuzalisha bidhaa ili kujitosheleza na mahitaji na kupunguza kiwango cha uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Vile vile, sekta hii ni muhimu katika kukuza ajira na kuongeza thamani ya malighafi na bidhaa hususan zinazozalishwa ndani ya nchi na hivyo kuongeza mapato na fedha za kigeni. Kwa kutambua umuhimu huo, kipaumbele kitawekwa katika kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi ili kuwekeza katika uzalishaji viwandani na hivyo kuongeza mchango wa sekta hiyo katika uchumi. Katika kuimarisha sekta ya uzalishaji viwandani, CCM itahakikisha serikali inatunga na kutekeleza mikakati ya kuhakikisha sekta hii inakuwa kwa angalau kwa wastani wa 9% kwa mwaka kwa kuchukua hatua zifuatazo: Kutunga na kutekeleza sera na sheria itakayozuia kusafirisha nje ya nchi bidhaa zitokanazo na rasilimali za asili bila kuongezewa thamani nchini. Kubuni na kutekeleza mkakati wa kuanzisha na kuendeleza viwanda vya kimkakati ikiwemo dawa, chuma, mbolea, ngano, sukari, mafuta ya kula na mavazi kwa lengo la kujitosheleza kwa mahitaji ya msingi. Kuweka mazingira maalum ya kuvutia ujenzi wa viwanda vidogo vijijini kwa lengo la kufanya ongezeko la awali la thamani, yaani primary processing, katika sekta za kimkakati zikiwamo kilimo, mifugo, uvuvi na misitu ili kuongeza fursa za ajira na kupunguza upotevu wa mazao. Kuimarisha miundombinu ya masoko ikijumuisha vituo vya ukusanyaji na uongezaji thamani. Kuanzisha na kuendeleza kongani za viwanda na maeneo maalum ya kiuchumi, yani SEZ, pamoja na maeneo huru ya biashara na kuweka mazingira maalum ya kuvutia uwekezaji katika ujenzi wa viwanda vya uzalishaji wa bidhaa mahususi kwa mahitaji ya nchi, ikiwamo kiwanda cha kuzalisha chakula cha mifugo, kiwanda cha kuzalisha mbolea kwa kutumia gesi na kiwanda cha kuchakata samaki.
Kipaumbele cha P.134, kuendelea kuikuza sekta ya madini katika hazina ya taifa.
CCM inatambua kuwa sekta ya madini ina nafasi ya kipekee katika kuchangia ukuaji wa pato la taifa, upatikanaji wa fedha za kigeni na ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Katika kuhakikisha sekta hiyo inaongeza mchango katika ukuaji wa uchumi, kipaumbele kitawekwa katika kuongeza thamani ya madini nchini kabla ya kusafirishwa nje, kuwezesha uchimbaji wa madini wenye tija, uendelezaji wa wachimbaji wadogo ili kuwawezesha kunufaika na ushiriki wao katika shughuli za madini na kuimarisha usimamizi wa mapato yatokanayo na biashara ya madini. Lengo ni kuona sekta ya madini inakuwa kwa wastani wa angalau 7% kwa mwaka. Ili kufikia azma hiyo, chama kitaielekeza serikali kutekeleza yafuatayo: kutenga maeneo maalum ya wachimbaji wadogo wa madini ili kuwapatia leseni na kuwaendeleza; kufanya utafiti zaidi wa maeneo yenye madini na kuongeza eneo lililopimwa na kufanyiwa utafiti kutoka 16% ya sasa hadi kufikia asilimia angalau 50 ifikapo mwaka 2030 ili kuhamasisha uwekezaji hususan wa madini muhimu na ya kimkakati. Kutokana na umuhimu na nafasi yake katika kukuza uchumi wa nchi na wananchi kwa ujumla, serikali itaweka mazingira maalum ya kisera na kisheria yatakayohakikisha kuwa madini adimu na ya kimkakati, yaani strategic mineral resources and rare earth elements, yanachimbwa na Watanzania au Watanzania kwa ubia na wawekezaji kutoka nje. Aidha, serikali itaweka sera, sheria na kanuni zitakazohakikisha kuwa madini haya hayasafirishwi nje bila kuongezewa thamani nchini. Kupunguza utoroshaji wa madini nchini kwa 75% kwa kuanzisha na kuimarisha vituo vya ukaguzi na usafirishaji wa madini katika mikoa yenye madini kama Geita, Mwanza, Shinyanga, Morogoro na Manyara. Kuweka utaratibu wa kisera na kisheria kuhakikisha kuwa madini yote yanayozalishwa nchini yanaongezewa thamani kabla ya kusafirishwa nje ya nchi. Kutenga maeneo maalum ya wachimbaji wadogo wa madini, kuwapatia leseni na kuwaendeleza, na kuifanya Tanzania kuwa kituo cha uuzaji wa madini katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, pamoja na kuimarisha masoko ya madini na vito ikiwamo Tanzanite kwa kujenga jengo la Tanzanite Exchange Center, yani TEC, katika eneo la Mererani wilayani Simanjiro.
Kipaumbele cha 2.135, kuendelea kuimarisha upatikanaji wa umeme.
CCM inatambua kuwa umeme ni kichocheo muhimu cha ukuaji wa shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Aidha, upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa wananchi una mchango na nafasi ya pekee ya kupunguza umaskini. Kwa kuzingatia haya, katika kipindi cha mwaka 2025 hadi mwaka 2030, CCM itaendelea kuisimamia serikali kuongeza kasi ya uzalishaji wa umeme na kuimarisha usambazaji wake. Lengo ni kuona kuwa kila kaya inakuwa na huduma ya umeme na kwamba panakuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya shughuli za uzalishaji. Katika kufikia azma hiyo, serikali itaelekezwa kutekeleza yafuatayo: kuongeza matumizi ya uhakika ya umeme kwa watu kutoka 103 kilowatts hadi kufikia kilowatts 300 ifikapo mwaka 2030 kwa kuchukua hatua zifuatazo: kuimarisha uzalishaji wa umeme kutoka megawatts 377.96 mwaka 2024 hadi kufikia megawatts 8000 ifikapo mwaka 2030. Kuimarisha mifumo ya usafirishaji wa umeme kutoka kilomita 7745.4 mwaka 2024 hadi kufikia kilomita 13366.85 mwaka 2030 ili kupunguza upotevu wa umeme wakati wa usafirishaji kutoka asilimia 16 mwaka 2024 hadi kufikia asilimia 10 mwaka 2030, pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa uhakika katika maeneo ya kimkakati ikiwemo mashamba na viwanda. Kukamilisha usambazaji wa umeme nchini ikiwa ni pamoja na kupeleka umeme katika vitongoji 31,532 vilivyosalia sawa na asilimia 49 ya vitongoji vya Tanzania bara, pamoja na kuunganisha umeme katika kaya na taasisi, na kuimarisha uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme kwenye maeneo yaliyo mbali na gridi ya taifa kwa kushirikisha sekta binafsi. Kuwezesha upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa ajili ya uendeshaji wa treni ya kisasa ya umeme, yaani SGR, kwa kujenga njia za kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 220 kutoka Makutopora hadi Tabora, yaani SGR Lot 3, Tabora hadi Isaka, yaani SGR Lot 4, Mwanza hadi Isaka, yaani SGR Lot 5.
Na Tabora hadi Kigoma ni SGR Lot 6. Kuhamasisha tafiti, bunifu na uwezeshaji katika teknolojia zinazohusu uzalishaji wa nishati mbadala ikiwemo jua, upepo na mawimbi ya bahari. Kuweka mfumo mpya wa kisera, kisheria na kikanuni utakaotoa fursa kwa sekta binafsi kushiriki katika uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa huduma ya umeme. Kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kuhakikisha asilimia isiyopungua 50 ya Watanzania wanatumia nishati safi ifikapo mwaka 2030 kwa kuchukua hatua zifuatazo: kuhamasisha matumizi na uwekezaji wa nishati safi ya kupikia kwa kuweka vivutio ili kuimarisha matumizi ya nishati hiyo, kupunguza gharama za nishati safi, vifaa na majiko sanifu ya kupikia pamoja na kutoa elimu ili kuwezesha wananchi hususan wa kipato cha chini kutumia nishati safi na kuongeza wigo wa tafiti na ubunifu wa teknolojia zinazohusu nishati safi ya kupikia ili kusaidia katika upatikanaji wa vifaa na malighafi kwa gharama nafuu na hivyo kuongeza wigo wa matumizi ya nishati safi.
Kipaumbele cha 2.136, kuimarisha matumizi endelevu ya ardhi.
CCM inatambua kuwa ardhi ni rasilimali muhimu inayotumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwamo kilimo, viwanda, uchimbaji wa madini na utunzaji wa mazingira kwa maendeleo. Aidha, CCM inatambua kuwa ardhi ni rasilimali ya kwanza ambayo kila raia anaweza kumiliki. Hivyo, CCM itaendelea kuisimamia serikali kutunga sera na sheria zitakazohakikisha umiliki sawa na matumizi endelevu ya ardhi. Katika kutekeleza azma hii, chama kitaielekeza serikali kutekeleza masuala yafuatayo: kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji na miji kwa kusajili na kumilikisha hati miliki, kuanzisha benki ya ardhi iliyopangwa na kupimwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya maendeleo na hifadhi, kulinda maeneo ya ardhi ya kilimo kwa wakulima na malisho ya mifugo kwa wafugaji kwa kuimarisha sera na sheria, kuimarisha upatikanaji, utunzaji wa kumbukumbu na utoaji wa huduma na taarifa sahihi za ardhi kwa wakati katika ngazi zote nchini, na kusimamia na kuratibu uandaaji na ukamilishaji wa mipango kabambe ya miji mbalimbali nchini ili kuwezesha upangaji, upimaji na umilikishaji ardhi kufanyika kwa gharama nafuu. Vile vile kusimamia na kuratibu ukuaji na uendelezaji wa miji katika mikoa yote pamoja na kuimarisha ufuatiliaji na tathmini ya mipango hiyo.
Kipaumbele cha 2.137, kuimarisha sekta ya utalii.
Sekta ya utalii ni muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, Chama cha Mapinduzi kitaielekeza serikali kuongeza wigo wa mazao ya utalii na kuendelea kuitangaza hazina ya utalii tuliyonayo kwa mbinu za kisasa ili kuongeza idadi ya watalii. Lengo ni kuongeza mchango wa sekta ya utalii katika pato la taifa kutoka asilimia 17 mwaka 2025 hadi kufikia asilimia 20 mwaka 2030. Katika kufikia azma hiyo, chama kitaielekeza serikali kutekeleza yafuatayo: kuimarisha mikakati ya kutangaza na kuvutia watalii wa ndani na nje ya nchi kwa kuanzisha kampeni maalum ya kufikisha idadi ya watalii milioni 8 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030. Kukuza na kuongeza idadi ya watalii wa mikutano na maonyesho kwa kujenga vituo vya kisasa vya mikutano na maonyesho katika majiji makubwa ya Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na Mwanza. Kuhamasisha uwekezaji katika ujenzi wa hoteli, hosteli za vijana na nyumba za kulala wageni ili kuongeza uwezo wa nchi kupokea watalii. Kuongeza ajira kwenye sekta ya utalii kutoka ajira milioni 1.5 mwaka 2024 hadi ajira milioni 3 ifikapo mwaka 2030 kwa kuongeza uwekezaji katika maeneo ya utalii na ujuzi katika fani za utalii ikiwemo uongozaji wa watalii, huduma kwa wateja Na usimamizi wa hoteli. Kuimarisha miundombinu ya utalii itakayowezesha kufungua vivutio vya utalii na kuvifanya kufikika kwa urahisi na usalama. Kubuni na kutekeleza mikakati ya kuongeza na kukuza wigo wa vivutio vya utalii ikiwamo kutumia utajiri wa historia na makumbusho tulionayo, kuboresha michezo, burudani, mazingira, utamaduni, malikale, uwindaji, kumbi za mikutano, fukwe, meli, matukio, jiolojia, ikolojia, kuendeleza utalii wa mji, yani city tourism. Na
Kipaumbele cha pili nukta 138, kuimarisha mchango wa uchumi wa buluu katika uchumi wa taifa.
CCM inatambua fursa za kiuchumi zilizopo katika rasilimali za maji zikiwemo bahari, mito, mabwawa na maziwa. Hata hivyo, fursa ya uchumi wa buluu haijatumika kikamilifu katika kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa nchi. Katika kukuza sekta ya uchumi wa buluu, CCM itaielekeza serikali kuchukua hatua zifuatazo: kuongeza fursa za masoko ya bidhaa za uvuvi na mwani ili kuwawezesha wavuvi na wakulima kuwa na uhakika wa masoko, kuwezesha upatikanaji wa mitaji, mikopo na vifaa vya wavuvi na wakuzaji viumbe maji, vyama vya ushirika na wawekezaji kwa kushirikisha taasisi za kifedha ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika uvuvi na ukuzaji viumbe maji kwa njia ya kisasa na kibiashara. Kujenga bandari ya uvuvi Bagamoyo na kukamilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa itakayochangia kuongeza pato la taifa. Matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi na ajira. Kujenga mabwawa ya ufugaji wa samaki na vizimba vya kufugia samaki baharini na kuanzisha vituo vipya vya ukuzaji viumbe maji katika Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na maeneo mengine ya nchi ili kuhamasisha uwekezaji katika ukuzaji wa viumbe maji kibiashara. Kuimarisha miundombinu ya uvuvi kwa kukarabati na kujenga mialo na masoko ya samaki ili kuongeza thamani na ubora wa samaki ili kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi. Kuimarisha usimamizi wa uvuvi nchini ikiwemo kukamilisha uanzishwaji wa mamlaka ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi ili kuongeza ufanisi wa uendelezaji wa rasilimali za uvuvi. Kununua meli za uvuvi zitakazowezesha kuvua eneo la bahari kuu ili kuongeza upatikanaji wa mazao yatokanayo na uvuvi kwa ajili ya matumizi ya ndani ya nchi pamoja na kuongeza mauzo ya nje ya nchi. Kuwajengea wavuvi wazalendo uwezo wa kufanya uvuvi wa kisasa kwa kuwapatia mafunzo na nyenzo. Kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika sekta ya uvuvi ikiwamo uzalishaji wa vifaranga bora ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuendeleza mpango wa ujenzi wa mashamba darasa la ukuzaji viumbe maji katika halmashauri za wilaya ili kusogeza huduma za ugani na utoaji wa mafunzo kwa vitendo kwa wananchi katika maeneo hayo na kuanzisha programu maalum ya kupandikiza, rejesha na kujazilia samaki walio katika hatari ya kutoweka kwa lengo la kuendeleza zao la samaki kama nyenzo ya uchumi na lishe.
Kipaumbele cha pili nukta 139, kuimarisha utafutaji wa mafuta na matumizi ya gesi asilia.
CCM inatambua kuwa nchi yetu ina fursa kubwa ya kunufaika na rasilimali za mafuta na gesi asilia. Ili kutumia fursa hizo, ni muhimu kuwa na mikakati thabiti ikiwamo kuimarisha tafiti na utafutaji wa mafuta pamoja na kuimarisha miundombinu itakayowezesha kuongeza usambazaji wa huduma ya gesi asilia kwa wananchi wengi na kwa gharama nafuu. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, chama kitaielekeza serikali kuimarisha sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia ili kuimarisha mchango wake katika uchumi pamoja na kunufaisha wananchi kwa kutekeleza mikakati ifuatayo: Kuimarisha ushiriki wa wazawa wa sekta binafsi katika shughuli za mafuta na gesi asilia.
Kuanza utekelezaji wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani liquefied natural gas, yani LNG. Katika utekelezaji wa mradi huu, CCM itahakikisha kuwa mikataba ya ujenzi na uuzaji wa gesi inazingatia maslahi mapana ya nchi. Aidha, CCM itahakikisha kuwa serikali inaweka sheria na kanuni zitakazohakikisha ushiriki wa Tanzania katika hatua zote za ujenzi wa mradi. Kuendelea na ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki, yani East Africa Oil Pipeline, yani EACOP, pamoja na kutekeleza miradi na programu ya kupeleka mafuta na gesi asilia nje ya nchi. Kuimarisha shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia pamoja na uzalishaji, usambazaji na matumizi ya gesi asilia katika viwanda, taasisi, majumbani na kwenye magari. Kuhakikisha kuna upatikanaji wa mafuta ya kutosha ya akiba nchini, ikiwemo kujenga miundombinu ya hifadhi ya mafuta, kujenga miundombinu ya vituo vya magari ya gesi na umeme, na kuimarisha na kuongeza upatikanaji ya matumizi ya gesi, yaani CNG, kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea pamoja na uendeshaji wa magari na mitambo hadi kufikia angalau 20% ya magari yote.
Kipaumbele cha 2.1310, uhifadhi ya mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi.
CCM inatambua umuhimu wa uhifadhi wa mazingira katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maendeleo endelevu. Katika kipindi cha mwaka 2025 mpaka 2030, chama kitaendelea kuisimamia serikali kutekeleza sera, sheria, mikakati, miongozo na miradi mbalimbali ya hifadhi ya mazingira kwa ajili ya kupunguza athari zinazosababishwa na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Chama kitaelekeza serikali kuchukua hatua mahususi katika kuhifadhi mazingira na kuimarisha mikakati ya kukubaliana na mabadiliko ya tabia nchi kama ifuatavyo: kutekeleza mpango wa matumizi ya maeneo ya maji bahari na maji baridi kwa kushirikiana na wananchi na wadau, kuwajenga wananchi uelewa kuhusu mfumo bora wa biashara ya kaboni ili kulinda maslahi ya wananchi na taifa, kuimarisha uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kupunguza athari kwa taifa, kuhamasisha upandaji, utunzaji na ukuzaji miti milioni 1.5 kila mwaka katika kila halmashauri ili kudhibiti hali ya jangwa na ukame, kutekeleza programu mbalimbali za ufugaji nyuki kwa lengo la kuongeza kiwango na uzalishaji wa asali na mazao mengine ya nyuki, kuanzisha vituo vitatu vya kuhifadhia asali katika kanda tatu kwa lengo la kuongeza thamani na kuongeza mauzo ya asali bora katika masoko ya kitaifa na kimataifa, kuimarisha mifumo ya tahadhari ya mapema kwa kujenga mifumo ya kidijitali itakayowezesha wananchi na serikali kupata taarifa za haraka kuhusu majanga kama vile mafuriko, ukame, moto au matetemeko ya ardhi ili kuchukua tahadhari za mapema na kufufua ujenzi wa bwawa la Kidete katika mto Mkondoa kwa lengo la kuzuia mafuriko, kulinda miundombinu ya reli ya SGR na MGR na kuendeleza kilimo cha umwagiliaji.
Kipaumbele cha 2.2, kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kuongeza kipato kwa wananchi na kupunguza umaskini.
CCM inatambua kuwa nyenzo kubwa ya kuwawezesha wananchi kuongeza kipato na kuondokana na umaskini ni kuongeza fursa za ajira kwa kuongeza shughuli za kiuchumi. Hivyo chama kitaendelea Kuisimamia serikali kuhakikisha kuwa inakuza na kuwezesha shughuli za kiuchumi zinazoanzishwa na kuendeshwa na Watanzania ili kuwapa fursa ya kuendelea kushiriki katika shughuli za kiuchumi ili kujenga mazingira ya kuongeza kipato na kupunguza umaskini. CCM itaisimamia serikali kuweka mazingira sahihi ya uzalishaji fursa za ajira kwa vijana na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, hususan kwa makundi maalum ya vijana, wanawake, watu wenye ulemavu na wazee. Kwa ujumla, hatua za kukuza na kuimarisha sekta za kimageuzi zinazoainishwa hapo juu zinalenga kuchochea upatikanaji wa ajira. Lengo la CCM katika miaka 5 ijayo ni kuzalisha ajira zenye tija zisizopungua milioni 8 katika sekta rasmi na isiyo rasmi. Aidha, CCM inalenga kuona kuwa nusu ya ajira hizo zinazalishwa katika sekta rasmi. Katika kuendelea kupanua fursa za ajira kwa vijana na kuwawezesha wananchi kiuchumi, CCM itaelekeza na kuisimamia serikali kuchukua hatua za ziada zifuatazo: Kwa kutambua nafasi ya uzalishaji viwandani katika kuchochea na kukuza fursa za ajira katika kipindi cha miaka 5 ijayo, CCM itaelekeza na kuisimamia serikali kuanzisha na kutekeleza programu maalum ya ujenzi ya miundombinu ya kongani, yaani industrial sheds za viwanda vidogo na vya kati ya kuongeza thamani ya mazao kwa kila mkoa na kila wilaya. Serikali itaelekezwa kujenga angalau kongani moja ya viwanda kila mkoa, ikilenga kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, uvuvi, ufugaji, misitu, madini na bidhaa za ujenzi kwa kuzingatia fursa za kijiografia katika mkoa na wilaya husika. Katika kutekeleza hili na katika kuwapunguzia wananchi gharama, serikali itagharamia ujenzi wa kongani hizo pamoja na miundombinu muhimu kama vile barabara, maji na umeme. Kazi ya uwekezaji, yaani mzawa, itakuwa ni kununua na kuweka mashine husika. Aidha, CCM itasimamia serikali kuweka mazingira rafiki ya kikodi kwa ajili ya viwanda hivi. Kuanzisha mikakati na programu maalum kwa kushirikiana na sekta binafsi kuwawezesha wabunifu wanaoanzisha kampuni changa, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mitaji ya kuanzia, ujuzi, fursa za masoko na kuendeleza bunifu hizo. Kuwa na dirisha maalum kwa ajili ya mitaji ya kuanzisha kampuni changa kupitia mfuko maalum wa kuwezesha upatikanaji wa mtaji kwa wafanyabiashara wa Kitanzania. Kuanzisha taratibu maalum kwa wanafunzi wa elimu ya juu kutumia muda wao wa ziada kufanya kazi katika taasisi mbalimbali ndani na nje ya vyuo. Kuanzisha maeneo maalum ya uendelezaji wa bunifu na teknolojia zilizoibuliwa ili kuzalisha ajira nyingi hususan kwa kundi la vijana. Kuweka mazingira wezeshi ya kisera na kimkakati kwa kuhamasisha uanzishwaji na kuimarisha makampuni ya vijana na vyama vya ushirika, yaani SACCOS, vyenye kujiendesha kibiashara katika halmashauri zote nchini ili yaweze kupata mikopo, mitaji na nyenzo kwa lengo la kuwezesha wananchi wengi zaidi, wakiwemo wanaohitimu elimu ya juu na vyuo vya ufundi kujiajiri na kutoa ajira kwa wengine. Na kuanzisha programu maalum ya hamasa na mafunzo kwa Watanzania ili kutumia fursa za ajira nje ya nchi. Kupitia upya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kuwa na mfumo mmoja imara na uwezo wa kuhudumia makundi mbalimbali ya wananchi. Kuimarisha utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini, yaani TASAF, ili kuibua na kutekeleza miradi ya kuzalisha ajira, kukuza uchumi wa kaya na kuendeleza rasilimali watu. Kuweka mazingira wezeshi ili kuchochea uanzishwaji na usajili wa makampuni ya kibiashara kama sehemu ya kurasimisha sekta isiyo rasmi. Kuanzisha vituo vya mafunzo stadi kwa ajili ya kuandaa vijana kushindana kupata fursa za ajira nje ya nchi, yaani Skills Development Center for Overseas Employment.
Kipaumbele cha 2.3, kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii.
CCM inatambua kuwa mafanikio ya juhudi za maendeleo hudhihirika kupitia kuboreka kwa hali za maisha ya watu. Aidha, CCM inaamini kuwa kielelezo cha ubora wa maisha ya watu ni upatikanaji wa huduma bora za jamii kwa wote. Huduma hizi ni pamoja na elimu, afya, maji, umeme, hifadhi ya jamii na makazi bora. Katika miaka 5 ijayo, CCM itaendelea kusimamia serikali kuendelea kuwekeza katika kupanua huduma bora za jamii na kuweka mifumo thabiti ya ugharamiaji wa huduma hizo. Lengo ni kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma bora za jamii na kwa gharama nafuu.
Kipaumbele cha P.31, kuinua ubora wa elimu katika ngazi zote.
CCM inaamini kuwa rasilimali watu ndiyo rasilimali kuu katika kuleta maendeleo. Ili kutumia rasilimali hiyo kikamilifu, taifa halina budi kuinoa ili kuimarisha mchango wake katika kuchochea maendeleo. Nyenzo muhimu ya kuinoa rasilimali watu ni elimu. Hivyo CCM itaendelea kuwekeza katika kupanua fursa na kuboresha elimu na mafunzo katika ngazi zote. Lengo ni kuhakikisha kuwa mfumo wa elimu unazalisha wahitimu wenye maarifa na ujuzi stahiki na uwezo wa kushindana kimataifa. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, CCM itasimamia serikali kutekeleza yafuatayo ili kuimarisha sekta ya elimu: kuendelea kuimarisha usajili katika elimu ya awali na msingi ili kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kwenda shule wanajiunga na kubaki shule. Aidha, serikali ya CCM itaendelea kutoa elimu ya msingi na sekondari bila ada. Lengo ni kuona kuwa angalau 80% ya watoto wanaomaliza elimu ya msingi wanaendelea na elimu ya sekondari ifikapo mwaka 2030. Kuboresha maslahi ya walimu na wanataaluma, kusimamia utekelezaji wa sera mpya ya elimu na mafunzo na mitaala yake inayolenga kuwajengea wahitimu umahiri na hivyo kuwawezesha kuhimili ushindani katika soko la ajira. Katika kuchochea na kuimarisha ari ya kujifunza kusiko na ukomo, serikali itajenga maktaba ya taifa Dodoma na kuhuisha maktaba katika ngazi za mikoa na wilaya. Kupitia upya mfumo wa ugharamiaji wa elimu ya juu nchini kwa lengo la kuboresha utaratibu wa ugharamiaji na kuelekeza sehemu kubwa ya bajeti ya elimu ya juu. Kugharamia programu na shughuli za kitaaluma, kuhakikisha kunakuwa na miundombinu bora na ya kutosha ya kufundishia na kujifunzia ili kukidhi mahitaji ya sera mpya ya elimu na mitaala yake. Kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa kuhakikisha kila wilaya ina chuo cha ufundi stadi. Kuimarisha vyuo vya mafunzo ya kati ili kuzalisha wataalamu wa kanda ya kati kwa ajili ya sekta za uzalishaji na huduma. Kuimarisha elimu ya maadili na uzalendo katika mfumo rasmi na mfumo usio rasmi wa elimu na kuimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia pamoja na uhuru wa kitaaluma katika taasisi za elimu ya juu ili ziweze kushindana kimataifa.
Kipaumbele cha P.32, kuendelea kuimarisha huduma bora za afya.
Chama kinatambua kuwa huduma bora za afya ni haki ya msingi ya kila Mtanzania kama mtaji wake wa kwanza wa kujiendeleza. Aidha, huduma bora za afya ni muhimu katika kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya bora ili kuwawezesha kushiriki katika shughuli za maendeleo na kuboresha maisha yao. Katika kuendelea kuimarisha huduma za afya nchini katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, chama kitaelekeza serikali kutekeleza yafuatayo: kuimarisha programu na mikakati ya kuzuia magonjwa mbalimbali ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Pamoja na kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa katika kudhibiti ugonjwa wa malaria, ugonjwa huu bado ni changamoto kubwa kwa uhai na afya za Watanzania. 8% ya Watanzania wanaambukizwa vimelea vya malaria kila mwaka, wengi wao wakiwa vijijini ni 10% ukilinganisha na 1% mijini.
Aidha, asilimia 93 ya Watanzania wanaishi katika maeneo yenye vimelea vya malaria, huku Tanzania ikichangia asilimia 4.4 ya vifo vyote vitokanavyo na malaria duniani. Kwa kuzingatia hali hii, CCM inaweka lengo la kuangamiza maambukizi ya vimelea vya malaria kwa serikali kuchukua hatua zifuatazo: kuanzisha programu maalum ya kuangamiza mazalia ya vimelea vya mbu kote nchini, kuimarisha upatikanaji wa dawa za kuangamiza malaria ya vimelea vya mbu kwa kuimarisha kiwanda cha kuzalisha dawa hizo Kibaha, kuhakikisha kuwa halmashauri zote nchini zinatenga bajeti maalum kwa ajili ya kuangamiza mazalia ya vimelea vya mbu, kuanza kutekeleza programu na sheria ya bima ya afya kwa wote, yani Universal Health Insurance, kuimarisha upatikanaji wa bidhaa za afya nchini kwa kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi, kuanzisha viwanda vya bidhaa za afya nchini, kuimarisha MSD, kuendelea na ununuzi na uzalishaji wa bidhaa za afya na kugharamia ununuzi wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi kulingana na mahitaji,
kuendelea kupanua
na kuimarisha miundombinu na upatikanaji wa vifaa vya kutolea huduma za afya katika ngazi zote ikiwemo zahanati, vituo vya afya na hospitali, kuimarisha matumizi ya mfumo ya kidijitali na akili unde katika kutoa huduma za afya nchini, kuendelea kuongeza wataalamu katika sekta ya afya pamoja na kuimarisha mafunzo katika sekta ya afya, kuimarisha mifumo ya kutolea huduma za afya ya akili, msaada wa kisaikolojia na kijamii kwa makundi yenye uhitaji, kuimarisha sekta ya tiba asili ikiwemo kilimo cha mimea dawa, kuendeleza kuimarisha huduma za afya kwa akina mama wajawazito na watoto ili kudhibiti na kumaliza vifo vya akina mama wakati wa uzazi na watoto, na kwa kutambua umuhimu wa lishe katika kujenga na kulinda afya za wananchi, CCM itahimiza na kusimamia upatikanaji wa lishe bora kwa wote kwa kuchukua hatua zifuatazo: kuboresha huduma za lishe kwa kuimarisha uwekaji wa virutubisho katika vyakula vinavyozalishwa hapa nchini, kuongeza huduma za lishe kwa makundi yanayoathirika kwa wingi ikiwa ni pamoja na watoto wa chini ya miaka 5, wajawazito na vijana wa rika balehe, kuhakikisha upatikanaji wa lishe bora katika shule za msingi na sekondari, kuanzisha programu maalum ya kutoa elimu ya umma kuhusu lishe bora na kuimarisha mfumo wa kitaasisi wa kusimamia tafiti na huduma za lishe nchini.
Kipaumbele cha 2.33, kuimarisha upatikanaji wa maji kwa wananchi wote.
CCM inatambua umuhimu wa maji katika maisha ya kila siku ya wananchi, matumizi ya viwandani pamoja na kuimarisha hali ya usafi wa mazingira. Aidha, CCM inatambua kazi kubwa ambayo serikali imefanya katika miaka 5 iliyopita katika kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi hususani vijijini, ili kuendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi wote. Katika miaka 5 ijayo, serikali ya CCM itachukua hatua zifuatazo: kuimarisha ulinzi na uendelezaji wa vyanzo na rasilimali za maji, kuongeza idadi ya kaya vijijini na mijini zilizofikiwa na huduma ya maji safi na salama kwa asilimia isiyopungua 90, kujenga miradi ya maji na mitambo ya kutibu maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu ili kuimarisha usalama wa maji, kuanzisha na kutekeleza gridi ya taifa ya maji itakayotumia vyanzo vikubwa vya maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, uchumi na mazingira, ikiwamo Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Katika miaka 5 ijayo, serikali ya CCM itajenga mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Dodoma kupitia Singida. Mradi huu utakuwa mabomba mawili, bomba moja la maji ya kunywa na bomba jingine kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na mifugo. Kuimarisha mifumo ya uondoaji wa maji taka nchini ili kuongeza upatikanaji wa huduma hiyo kutoka asilimia 13 hadi angalau asilimia 40.
Ongeza kasi ya uvunaji wa maji ya mvua kwa kujenga mabwawa ya ukubwa wa kati na mabwawa ya kimkakati kwa lengo la kuimarisha uwezo wa kuhifadhi maji ya mvua kwa ajili ya matumizi ya binadamu, kilimo, mifugo na uvuvi, na kukamilisha ujenzi wa mabwawa ya kimkakati ikiwa ni pamoja na bwawa la Kidunda na Farkwa ili kuongeza usalama wa maji nchini.
Kipaumbele cha P.34, kuimarisha familia na ustawi wa makundi maalum.
CCM inatambua kuwa familia ndiyo msingi wa taifa. Aidha, CCM inatambua kuwa baadhi ya makundi ya watu yanahitaji uangalizi wa kipekee ili kupata fursa sawa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Makundi hayo ni pamoja na watoto, wazee, wanawake na watu wenye ulemavu. Kutokana na umuhimu huo, chama kitaelekeza serikali kutekeleza yafuatayo: kutekeleza mikakati ya kudhibiti ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto, wasichana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu katika kaya, vituo vya malezi, taasisi za elimu, maeneo ya umma na binafsi. Kuimarisha familia kama msingi wa jamii bora na imara yenye kuzingatia maadili mema ya Kitanzania. Kuhakikisha masuala ya jinsia yanazingatiwa wakati wa maandalizi na utekelezaji wa sera, mipango, programu na miradi mbalimbali ya maendeleo. Kuimarisha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto pamoja na kuhakikisha mifumo ya malezi inazingatia uwajibikaji na utunzaji wa familia katika jamii. Kuimarisha huduma za ustawi kwa wazee ikiwamo huduma za afya, matunzo na ushirikishwaji katika maamuzi na shughuli mbalimbali za maendeleo. Kuhamasisha jamii ili kutambua na kutekeleza wajibu wa watoto kwa wazazi na wazazi kwa watoto, na kuwatambua na kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu kwa kujenga miundombinu rafiki na kuhakikisha maandalizi na utekelezaji wa mipango, programu na miradi ya maendeleo yanazingatia mahitaji ya kundi hilo.
Kipaumbele cha P.35, kuimarisha hifadhi ya jamii kwa wote.
CCM inatambua umuhimu wa hifadhi ya jamii katika kuweka kinga ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi ili kutoa usalama wa kiuchumi na kusaidia katika kupunguza umaskini, kuleta utulivu na ustawi wa jamii katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii. Chama kitaelekeza serikali kuendelea kutekeleza yafuatayo: kuimarisha mifumo ya hifadhi ya jamii ili wafikie wananchi wengi zaidi, pamoja na kuhamasisha wananchi kwenye sekta rasmi na isiyo rasmi kujiunga na mifumo ya hifadhi ya jamii ili Watanzania walio wengi waweze kufaidika na huduma zitokanazo na mifumo ya hifadhi ya jamii ikiwamo afya na mafao mengine. Kulipa mafao kwa wakati na kuboresha huduma kwa wastaafu ikiwamo mifumo ya uhakiki na upatikanaji wa taarifa na malipo ya mafao kwa wastaafu. Kuimarisha usimamizi wa mifuko ya kihifadhi ya jamii hususan katika uwekezaji ili kuendelea kuwa himilivu na hivyo kuwa na uwezo wa kulipa mafao kwa wakati. Kuimarisha mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii, yaani TASAF, ili kufikia wananchi wengi zaidi wa kipato cha chini.
Kuendelea kuboresha mafao kwa wastaafu na kuanzisha mafao mahususi kwa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa wakulima, wafugaji na wavuvi wote watakaokuwa wanachama wa mpango wa hifadhi ya jamii.
Kipaumbele cha P.36, kuboresha makazi ya wananchi na kuendeleza miji.
CCM inatambua kuwa makazi bora ni haki ya msingi kwa kila Mtanzania na ni kichocheo muhimu cha maendeleo ya jamii na kiuchumi. Hivi sasa nchini Tanzania, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tanzania ina uhaba wa nyumba milioni 3,800,000 na uhaba huo unaongezeka kwa nyumba 300,000 kila mwaka.
Wakati uhaba huo ukiongezeka, idadi ya watu itaongezeka kutoka watu milioni 61 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 hadi kufikia watu milioni 78 ifikapo mwaka 2030. Ili kukabiliana na uhaba wa makazi bora unaochochewa na kuongezeka kwa idadi kubwa ya watu katika kipindi cha miaka mitano ijayo 2025 mpaka 2030, CCM itaielekeza serikali kuchukua hatua mahususi za kuboresha upatikanaji wa nyumba bora, salama na za gharama nafuu kwa wananchi wa kada zote mijini na vijijini kwa kuchukua hatua zifuatazo: Kutunga na kutekeleza sera ya nyumba na makazi itakayokuwa dira ya maendeleo ya sekta ya nyumba na makazi nchini. Kutunga na kutekeleza sheria, kanuni na mikakati itakayosaidia kupunguza gharama za ujenzi ili wananchi wa kipato cha chini waweze kujenga nyumba za kisasa kwa gharama nafuu. Lengo ni kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2030 serikali inajenga au kuwezesha ujenzi wa nyumba bora na za bei nafuu zisizopungua 50,000. Serikali itahakikisha kuwa maeneo yaliyopimwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi na biashara yanakuwa na huduma muhimu za barabara, maji, umeme na mawasiliano. Kuanzisha kanzi data ya kitaifa ya nyumba kwa lengo la kuimarisha usimamizi wa sekta ya nyumba na kuboresha mahusiano kati ya wamiliki na wapangaji wa nyumba. Kuanzisha mfumo wa kitaasisi katika kuratibu biashara katika sekta ya miliki. Kuandaa mwongozo wa kitaifa utakaoelekeza mipango na ujenzi wa nyumba vijijini na mijini kwa kuzingatia mazingira na rasilimali zilizopo. Kuanzisha na kutekeleza programu maalum ya ujenzi wa nyumba kwa makundi maalum ya watumishi wa sekta za kitaalamu na vyombo vya ulinzi na usalama, wakiwemo walimu, polisi, madaktari, wauguzi, watumishi wa mahakama, ili kuwawezesha kumiliki nyumba kabla ya kustaafu kupitia miradi ya nyumba za gharama nafuu. Na kuendelea kuyaboresha makazi holela yaliyopo katikati ya mji kwa kuanzisha programu ya kuhuisha na kujenga upya na kuwamilikisha wakazi husika.
Kipaumbele cha 2.4, kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji.
CCM inatambua nafasi ya miundombinu imara, ya uhakika, ya kisasa na iliyopo salama katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kimsingi, miundombinu ya usafiri na usafirishaji sio tu kwamba ni muhimili wa ukuaji wa uchumi, bali pia ni kielelezo bayana cha maendeleo mijini na vijijini. Ni kwa sababu hii serikali ya CCM imeendelea kuwekeza katika kupanua miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Lengo la CCM ni kutumia jiografia ya Tanzania katika kuifanya nchi yetu kuwa kitovu cha usafirishaji barani Afrika. Katika kutekeleza hili, katika kipindi cha miaka mitano ijayo 2025 mpaka 2030, serikali ya CCM itaendelea kuimarisha na kuunganisha miundombinu ya usafiri ikiwemo bandari, reli, viwanja vya ndege, barabara na madaraja ili kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya nchi. Aidha, jitihada hizo zitaenda sambamba na uboreshaji wa mifumo ya uagizaji na utoaji wa mizigo nchini. Maeneo mahususi yatakayopewa kipaumbele katika kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji katika miaka mitano ijayo ni kama yafuatayo.
Kipaumbele cha 2.41, kuendelea kupanua na kuimarisha ujenzi wa barabara na madaraja.
Katika kipindi cha miaka mitano ijayo, kipaumbele cha ujenzi wa barabara na madaraja kitawekwa katika barabara na madaraja yanayoelekea katika maeneo yanayochochea shughuli za kiuchumi na huduma za jamii. Kwa kuzingatia muktadha huu, maelekezo ya CCM katika miaka mitano ijayo ni kama yafuatayo: Kukamilisha kwa kiwango cha lami ujenzi na ukarabati wa barabara zinazounganisha makao makuu
ya mikoa yote nchini na zile zinazounganisha Tanzania na nchi jirani. Kufanya upanuzi na ukarabati mkubwa katika barabara zifuatazo:
Dar es Salaam mpaka Kibiti, Lindi mpaka Mingoyo kwa kilomita 161. Dar es Salaam mpaka Morogoro, Dodoma mpaka Singida, Shinyanga mpaka Mwanza kwa kilomita 477. Tazam yaani Tumbaku JCT mpaka Mangae Melela mpaka Mikumi Iyovi kwa kilomita 158.45. Dar es Salaam mpaka Chalinze, Segera mpaka Arusha kwa kilomita 646. Kuunganisha kwa kiwango cha lami barabara za makao makuu ya mikoa na wilaya. Kuhakikisha barabara zinazokwenda kwenye makazi ya watu, shughuli za biashara na maeneo ya uzalishaji katika miji na majiji zinakarabatiwa na kujengwa kwa kiwango cha lami. Kuhakikisha kuwa barabara za vijijini zinakarabatiwa na kujengwa ili ziweze kupitika katika kipindi chote cha mwaka.
Kuendelea kuwekeza katika ujenzi
wa miundombinu ya barabara na madaraja ili kurahisisha usafiri na usafirishaji na kuunganisha maeneo ya uzalishaji na masoko. Kuhakikisha kuwa barabara zote vijijini zinakarabatiwa na kujengwa na kuwa zinapitika katika kipindi chote cha mwaka. Kuendelea na utatuzi wa msongamano wa magari mijini
kwa kuanza ujenzi wa barabara
za juu, yaani flyovers, katika makutano ya barabara katika maeneo ya Moroko, Mwenge, Magomeni na Tabata jijini Dar es Salaam.
Kutekeleza miradi
ya kupunguza msongamano katika miji na majiji mengine ikiwemo Mwanza, Dodoma, Arusha, Mbeya, Babati, Singida, Songea na Iringa. Na kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka, yaani BRT awamu ya 4 mpaka ya 6 katika barabara za Ali Hassan Mwinyi, Moroko, Mwenge, Tegeta na Mandela, kuanzia makutano ya Ubungo na Bandari, makutano ya Mandela, Tabata, Tabata Segerea na Tabata Kigogo, na kuboresha mfumo wa upatikanaji na uendeshaji wa mabasi yaendayo haraka, yaani BRT, kwa kuishirikisha sekta binafsi. Kujenga daraja la Kilambo kwenye mpaka mkubwa kati ya Tanzania na Msumbiji ili kuchochea na kuongeza biashara kati ya Tanzania na Msumbiji, na kuimarisha ulinzi na usalama barabarani kwa kutumia njia za kisasa ikiwamo kufunga kamera barabarani.
Kipaumbele cha 2.42 kuendelea na ujenzi wa miradi ya reli.
Ujenzi wa miradi ya reli utapewa kipaumbele kwa reli ambazo zinafungua nchi kwa ajili ya biashara ili kutumia vizuri fursa ya kijiografia ambayo Tanzania inayo. Maelekezo ya CCM ni kutekeleza miradi ifuatayo katika kipindi cha miaka 5 ijayo: Kukamilisha ujenzi wa reli ya SGR kwa kipande cha Mwanza mpaka Isaka kwa kilomita 341, Makutupora mpaka Tabora kwa kilomita 368, Tabora mpaka Isaka kwa kilomita 165, Tabora mpaka Kigoma kwa kilomita 506, Uvinza mpaka Musongati kwa kilomita 156.6. Kuimarisha uendeshaji wa reli ya kati na Tazara kwa kuendelea na ununuzi wa vifaa vya uendeshaji wa reli ikiwa ni pamoja na vichwa vya treni, mabehewa, mitambo na mashine kwa ajili ya matengenezo ya njia. Kuanza ujenzi wa reli ya kisasa yaani SGR kutoka bandari ya Mtwara hadi Mbamba Bay na tawi lake, kutoka Songea hadi Ludewa ili kuunganisha na mradi wa makaa ya mawe yaani Liganga na madini ya chuma yaani Mchuchuma. Kujenga kipande cha reli ya kisasa yaani SGR kutoka Itigi hadi Singida. Kuanza ujenzi wa reli ya kisasa itakayounganisha bandari ya Tanga kuelekea Arusha hadi Musoma kwa kilomita 1108 na itakayoungana na reli ya kisasa yaani SGR ya kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma. Kujenga kituo cha reli na mtandao wake ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Kujenga reli na kuweka usafiri wa treni za mijini yaani metro katika majiji ya Dar es Salaam na Dodoma ili kupunguza msongamano na kurahisisha usafiri, na kukamilisha miundombinu ya usafirishaji wa shehena za mizigo kupitia SGR pamoja na kuhamasisha matumizi yake.
Kipaumbele cha 2.43 kuimarisha bandari.
Tanzania ni lango la usafirishaji wa bidhaa kwa nchi saba ambazo hazikupitiwa na ushoroba wa bahari ya Hindi. Hii ni fursa ambayo Nchi inapaswa kuendelea kuitumia katika kukuza uchumi na kuimarisha mahusiano na kujipambanua kidiplomasia
katika ukanda wa Afrika
na duniani.
Hivyo basi, maelekezo ya CCM ni kuhakikisha kuwa serikali inaendelea kuimarisha bandari zetu kwa kutekeleza yafuatayo: kujenga bandari mpya ya Bagamoyo, kujenga miundombinu ya kupokelea na kuhifadhi mafuta bandarini yenye mita za mraba 420,000 na ujenzi wa gati la kuhudumia meli za mafuta lenye uwezo wa kufunga mpaka meli 4 kwa wakati mmoja, kuboresha bandari za Dar es Salaam, Mtwara, Tanga, Kigoma, Karema, Musoma na bandari kavu katika eneo la Kurasini, Dar es Salaam, Kwala mpaka Pwani na Ihumwa mpaka Dodoma. Kujenga miundombinu ya bandari itakayounganisha mkoa wa Kusini, Unguja Zanzibar na Bagamoyo Tanzania bara. Kuendelea kusimamia sekta binafsi kushiriki katika uendelezaji na uendeshaji wa bandari nchini.
Kipaumbele cha 2.44 vivuko na meli.
Kama ilivyo kwa barabara na reli, meli ni nyenzo muhimu sana katika kuchochea ukuaji wa uchumi, kuifungua nchi na kuimarisha huduma za usafiri kwa wananchi. Katika miaka mitano ijayo, CCM itaendelea kuisimamia serikali kuendelea kuimarisha vivuko na meli kwa kutekeleza yafuatayo: kukarabati meli zilizopo katika maziwa makuu na kujenga meli mpya za mizigo na abiria katika ziwa Tanganyika, ziwa Victoria na bahari ya Hindi. Kujenga meli ya mizigo kutoka Mtwara kwenda visiwa vya Komoro, nchi ambayo inaitegemea Tanzania kwa bidhaa nyingi muhimu ikiwamo chakula. Kujenga kiwanda cha ujenzi wa meli chenye uwezo wa kuhimili meli zenye uzito wa tani 5,000 katika ziwa Tanganyika. Kujenga vivuko vipya na kukarabati vilivyopo ili kuimarisha usalama na ubora wa huduma ya usafirishaji na kujenga na kukarabati miundombinu kwenye vituo vyote vya vivuko ambavyo havina miundombinu hiyo.
Kipaumbele cha 2.45 kuendelea kuimarisha usafiri wa anga.
Katika miaka mitano iliyopita, kuanza kuimarika kwa usafiri wa anga umechochea sana shughuli za utalii na huduma ya usafiri kwa wananchi kwa ujumla. Ni lengo la CCM kuona kuwa usafiri wa anga nchini unaendelea kuimarika kwa kutekeleza yafuatayo: kuendelea kuimarisha shirika la ndege la Tanzania kwa kuongeza idadi ya ndege za abiria na mizigo na kuboresha uendeshaji wake. Kukamilisha ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato Dodoma. Kukamilisha ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Mwanza na kukipandisha hadhi kuwa cha kimataifa. Kukamilisha ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Tanga, Lake Manyara, Lindi na Iringa. Kuboresha na kupanua jengo la pili la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Kujenga viwanja vipya vya ndege vifuatavyo: Omukajunguti Kagera, Mugumu Serengeti Mara, Mikumi Morogoro na Singi. Kujenga hoteli katika viwanja vikubwa vya ndege Dar es Salaam na Kilimanjaro.
Kipaumbele cha 2.5 kukuza matumizi ya sayansi na teknolojia katika shughuli za kiuchumi na kijamii.
Sayansi, teknolojia na ubunifu ni vichocheo muhimu vinavyoharakisha kasi ya ukuaji wa uchumi ambao ni jumuishi, shirikishi na endelevu. Kutokana na umuhimu huo, mikakati madhubuti itakayowezesha nchi yetu kunufaika na maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu pasipo kusababisha athari hasi katika mazingira, rasilimali za asili na maadili ya Mtanzania haina budi kubuniwa na kutekelezwa kikamilifu. Katika kipindi cha miaka mitano ijayo, CCM itasimamia uimarishaji wa matumizi ya sayansi na teknolojia katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa kuchukua hatua zifuatazo: kuweka mfumo wa kuwatambua na kuwawezesha Watanzania wenye vipaji na ambao wapo nje ya mfumo rasmi ili kupata mafunzo na ujuzi katika viwanda atamizi na taasisi nyingine ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuboresha bunifu zao.
Kukuza na kuendeleza wabunifu ili kulea vijana wenye vipaji vya kipekee katika uhandisi na teknolojia ili kuzalisha kundi la wanasayansi wenye umahiri wa juu zaidi wa kufanya tafiti na bunifu za viwango vya juu katika maeneo ya kimkakati kwa kuongeza na kuimarisha vituo atamizi ikiwamo katika vyuo vya ufundi, taasisi za elimu ya kati na ya juu. Kuwekeza katika miundombinu ya kisasa ya utafiti na ubunifu ili kuongeza mchango wa sayansi, teknolojia, ugunduzi na ubunifu katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika ngazi mbalimbali za taasisi za elimu. Ili kufika azma hii, serikali itaongeza bajeti ya utafiti na maendeleo, yaani R&D, ili kufikia walau 1% ya pato la taifa. Kuweka mazingira wezeshi kwa wataalamu wabobezi kutoka nje ya nchi kuja kufanya kazi nchini ili kuwawilisha maarifa na teknolojia kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Kushirikiana na sekta binafsi kuanzisha maeneo maalum kwa ajili ya kujenga vituo vya ubunifu. Kuandaa na kutekeleza mkakati maalum wa kutumia teknolojia zinazoibukia ikiwamo akili unde, matumizi ya roboti, satelaiti, mnyororo wa taarifa ili kuimarisha ufanisi na tija katika uzalishaji na utoaji wa huduma. Kuanzisha huduma za mawasiliano ya intaneti yenye kasi katika maeneo ya umma ikiwamo maeneo ya hospitali, taasisi za elimu na vituo vya usafiri hadi kufikia 80%. Kuunda na kurusha satelaiti za kimkakati katika mzunguko wa anga la juu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwamo mawasiliano, ufuatiliaji wa hali ya hewa na uchunguzi wa sayari. Kuanzisha kituo cha taifa cha usalama mtandao kwa ajili ya ulinzi wa miundombinu ya TEHAMA na kuimarisha matumizi salama ya teknolojia ya kidigitali. Kuimarisha upatikanaji wa huduma za serikali kwa njia ya digitali. Lengo la CCM ni kuona kuwa angalau 50% ya huduma zote za serikali zinapatikana kidijitali kwa lengo la kuongeza ufanisi katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii na kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara mtandaoni kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika kupitia shirika la Posta Tanzania.
Kipaumbele cha 2.6, kudumisha demokrasia na utawala bora.
CCM inaamini kuwa misingi imara ya utawala bora, demokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria ni muhimu katika kuhakikisha taifa linaendelea kuwa na amani na utulivu. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, chama kitaelekeza serikali kuendelea kuimarisha demokrasia na utawala wa sheria kwa kutekeleza yafuatayo: kuimarisha misingi ya demokrasia kwa kuboresha mazingira wezeshi ya wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa kwa kuzingatia maadili na sheria za nchi. Kuhuisha na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi kwa kuzuia na kudhibiti vitendo vya rushwa na kuchukua hatua kali za kisheria na kinidhamu dhidi ya viongozi na watumishi wa umma wanaojihusisha na vitendo hivyo. Kuendelea kuimarisha taasisi za utawala bora, maadili na uwajibikaji kama vile Sekretarieti ya maadili ya viongozi katika utumishi wa umma, Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania, yaani TAKUKURU, na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ili ziweze kutimiza wajibu wao ipasavyo. Kuendelea kuimarisha serikali za mitaa kama nyenzo ya demokrasia na maendeleo ya wananchi. Kuendelea kuimarisha uhuru wa asasi za kiraia na vyombo vya habari kama taasisi muhimu katika kuimarisha uwajibikaji na sauti ya wananchi. Na katika kuimarisha taasisi za kitaaluma katika kuishauri serikali na wadau wengine wa maendeleo, itatungwa sheria ya kuundwa kwa bodi za kitaaluma na baraza jumuishi la kitaaluma ambazo zitakuwa na jukumu la kuishauri serikali katika masuala ya kitaaluma na kitaalamu. Katika kuimarisha mnyororo wa haki jinai na kwa kuzingatia mapendekezo ya Tume ya Rais ya Haki Jinai, CCM itaelekeza serikali kuchukua hatua zifuatazo:
Kuhuisha mfumo wa nyumba kumi kisheria. Kuimarisha matumizi ya mitandao katika malipo na uhamishaji fedha kimtandao na udhibiti matumizi ya fedha taslimu. Kuimarisha matumizi ya kamera za ulinzi, yaani CCTV na TEHAMA katika kubaini na kuzuia uhalifu na wahalifu. Kuanzisha mamlaka mpya na huru ya upelelezi inayojitegemea itakayojulikana kama Ofisi ya Taifa ya Upelelezi, yaani National Bureau of Investigation, itakayokuwa na jukumu la kupeleleza makosa yote ya jinai na kuboresha mishahara na maslahi ya askari wa jeshi la polisi, jeshi la magereza na uhamiaji, ikiwamo kupitia upya umri wa kustaafu na mafao ya pension. CCM inatambua umuhimu kuimarisha utumishi wa umma kama muhimili muhimu wa kutekeleza misingi ya kidemokrasia na utawala bora. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, chama kitaielekeza serikali kuendelea kuimarisha mazingira ya kazi, mifumo ya utendaji kazi na uwajibikaji wa watumishi wa umma ili kuongeza ufanisi. Katika kufikia azma hiyo, serikali itaelekezwa kutekeleza yafuatayo: kufanya ukaguzi na tathmini pana ya watumishi wa umma, yaani Human Resource Audit, kwa lengo la kubaini mahitaji ya wakati ya rasilimali watu katika utumishi wa umma, kuboresha mishahara na maslahi ya watumishi wa umma, kuimarisha mifumo ya kuongeza ufanisi na uwajibikaji kwa watumishi wa umma, kuendeleza kuimarisha maadili ya viongozi na watumishi wa umma, kuendelea kujenga utumishi wa umma wenye sifa stahiki, uadilifu, uzalendo wa kitaifa, moyo wa kujituma, weledi, uwajibikaji na kufanya kazi kwa bidii na kwa maslahi ya taifa, na kuweka mazingira ya ustawi wa vyama vya wafanyakazi.
Kipaumbele cha 2.7: kudumisha muungano, amani, utulivu, usalama na diplomasia ya kimataifa.
CCM ni chama kilichoanzishwa na kujengwa katika misingi ya kudumisha umoja, mshikamano na amani kama nguzo muhimu za maendeleo. Aidha, CCM inaamini katika umoja wa Afrika na kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni kielelezo thabiti cha umoja huo. Hivyo basi, CCM itaendelea kuuenzi na kuulinda muungano huo kama msingi wa kuwa na taifa imara la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika kuendelea kuimarisha muungano na kulinda amani, utulivu
na usalama nchini, CCM itaelekeza serikali kutunga na kutekeleza sera zenye kulenga yafuatayo: kuimarisha ulinzi na usalama wa ndani ya nchi, hususan maeneo ya kimkakati kama vile bandari, viwanja vya ndege na mipakani, ili kudumisha amani, utulivu na usalama wa raia na mali zao. Kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuboresha mazingira ya kazi, ikiwemo makazi, vifaa, zana, mafunzo yanayoendana na teknolojia na mifumo ya intelijensia ya kisasa ili kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Kuimarisha mikakati ya kupambana na uhalifu wa mtandao na biashara haramu ikiwamo dawa za kulevya, silaha na usafirishaji wa binadamu. Kuhamasisha na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya ulinzi, usalama, uzalendo wa kitaifa na umuhimu wa kushiriki katika ulinzi wa taifa, ikiwa ni pamoja na kujiunga na jeshi la akiba na vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kuimarisha ushirikiano na jumuiya za kikanda, kimataifa na nchi nyingine katika nyanja za ulinzi na usalama. Kuimarisha kambi za Jeshi la Kujenga Taifa, yaani Tanzania Bara, na Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, ili kuwezesha wahitimu wa kidato cha sita na vijana wanaojitolea kwa hiari kupata fursa ya mafunzo yanayolenga kujenga uzalendo kwa taifa, moyo wa kujitolea na stadi za kazi. Kuimarisha mifumo ya utambuzi wa raia na wageni ili kuimarisha udhibiti wa mienendo ya watu katika uingiaji, ukaaji na utokaji wao nchini na kuimarisha usalama, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mifumo hiyo inasomana. Kuimarisha usalama mijini kwa kuwekeza katika teknolojia ya ufuatiliaji kama kamera za CCTV katika majiji pamoja na kuongeza vituo vya polisi na huduma za dharura.
Kuendeleza kuimarisha ushirikiano katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kati ya Serikali ya Muungano wa Tanzania, yaani SMT, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, yaani SMZ. Katika kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa na sauti katika jumuiya ya kimataifa na kutoa mchango wake kikamilifu katika ujenzi wa dunia bora na yenye amani na utulivu, CCM itasimamia serikali kuimarisha diplomasia ya kimataifa kwa kuchukua hatua zifuatazo: Kuhakikisha nchi inashiriki kikamilifu katika juhudi za kujenga na kuimarisha mtangamano wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika na jumuiya nyingine za kimataifa ili kuimarisha mifumo ya haki kwa kutetea haki za binadamu na kuhakikisha kuwa haki na usawa vinazingatiwa katika kila ngazi ya utawala. Kukuza diplomasia ya uchumi katika medani ya uhusiano wa uwili, kikanda na kimataifa ili kuongeza upatikanaji ya masoko ya bidhaa na huduma pamoja na kuboresha biashara za nje. Kuimarisha usimamizi na uratibu wa mikataba, itifaki na makubaliano yaliyofikiwa baina ya Tanzania na mataifa mengine pamoja na jumuiya za kikanda na kimataifa ili kuhakikisha nchi inafaidika ipasavyo na fursa zinazotokana na makubaliano hayo. Kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya Watanzania waishio nje ya nchi, yaani diaspora, kushiriki katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Kuimarisha balozi zetu kwa kufungua balozi na konseli kuu kulingana na mahitaji na vipaumbele vya nchi, pamoja na kuendeleza ujenzi na ukarabati wa majengo ya ofisi, makazi na vitega uchumi ili viwe viungo muhimu vya kulinda maslahi ya kiuchumi ya nchi yetu kutoka katika nchi hizo. Kuhakikisha matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kidiplomasia katika jumuiya za kikanda na kimataifa ili kuongeza utambulisho wa taifa na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika majukwaa hayo. Kuendesha kampeni za kuimarisha taswira ya Tanzania kimataifa kwa kutumia mitandao ya kidijitali na vyombo vya habari vya kimataifa ili kuonesha mafanikio na fursa zilizopo nchini. Kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa nchi isiyofungamana na upande wowote ili kuweza kutetea maslahi ya nchi yetu kwa kuzingatia misingi ya taifa letu. Kuwawezesha Watanzania wengi hususani vijana kupata fursa za masomo nje ya nchi katika vituo atamizi na vituo mahiri vya kiteknolojia katika mataifa mbalimbali rafiki, na kuendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za kulinda amani kupitia misheni za kimataifa ikiwemo za Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa ili kuleta utulivu katika nchi jirani na rafiki zinazokumbwa na migogoro.
Kipaumbele cha 2.8, kudumisha utamaduni wa taifa na kukuza sanaa na michezo.
Utamaduni, sanaa na michezo ni sekta muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi endelevu kwa kuzalisha fursa za ajira, kuchochea mauzo ya bidhaa za kitamaduni ndani na nje ya nchi, kuvutia wawekezaji, kukuza utalii na kuitangaza nchi kimataifa. Vile vile, sekta ya utamaduni, sanaa na michezo ina mchango mkubwa katika kukuza utalii nchini kupitia sherehe na makongamano mbalimbali ya kitamaduni, sanaa na mashindano ya michezo ambayo huvutia watalii wa ndani na nje ya nchi, hivyo kuongeza mapato kupitia huduma za kitalii, usafiri
na malazi.
Aidha, utamaduni, sanaa na michezo ni sekta zinazoboresha afya za wananchi, kuchochea ubunifu na uvumbuzi na kuimarisha amani na umoja wa kitaifa. Vile vile, mauzo ya bidhaa na huduma za kiutamaduni huwezesha nchi kuingiza fedha za kigeni na hivyo kukuza uchumi na kuboresha maisha ya watu. Kutokana na mchango wa sekta hizi katika maendeleo ya taifa letu, CCM itaendelea kuielekeza serikali kuweka mazingira rafiki
kwa ajili ya kuvutia uwekezaji zaidi katika masuala ya utamaduni, sanaa
na michezo. Katika kuibua na kuendeleza utamaduni wa taifa, serikali ya CCM itachukua hatua zifuatazo: Kuongeza jitihada za kuitangaza lugha ya Kiswahili kimataifa kama alama kuu ya utamaduni wa taifa, pamoja na kutoa kipaumbele katika kutenga rasilimali fedha kwa ajili hiyo.
Kufanya tafiti mbalimbali zinazolenga kuziibua na kuziendeleza mila, desturi na utamaduni chanya wa Kitanzania na kurithisha kwa vizazi vijavyo.
Kulinda, kuhifadhi na kuimarisha
miundombinu ya urithi
wa ukombozi wa Afrika
kwa ajili ya kuimarisha historia ya ukombozi na utalii.
Katika kutekeleza hili pamoja na hatua zingine, serikali itajenga jumba la sanaa la kitaifa Dodoma, yaani National Artist Gallery.
Kuendelea kuwaenzi mashujaa wa harakati
za ukombozi wa Afrika kwa kuhifadhi kumbukumbu zao ili kuimarisha uzalendo
kwa jamii, hasa vijana. Kukuza utalii
wa kitamaduni kwa kuonyesha utamaduni wa Mtanzania
kwa wageni kupitia matamasha,
makumbusho na safari za kitamaduni ndani na nje ya nchi.
Katika kukuza na kuendeleza sanaa nchini, serikali ya CCM itachukua hatua zifuatazo: kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za utamaduni na sanaa na kujenga vituo vya utamaduni na sanaa katika ngazi ya mikoa kupitia mamlaka za mikoa na serikali za mitaa. Kujenga maktaba ya kisasa ya kitaifa ya muziki na filamu, yaani National Music and Film Digital Library. Kuimarisha mafunzo ya kitaalamu kwa wasanii na walimu wa sanaa ili kuongeza ujuzi na kuwafikia vijana wengi zaidi katika kupata mafunzo ya sanaa. Kukuza masoko ya bidhaa za sanaa ndani na nje ya nchi kwa kuhamasisha ushiriki wa wasanii katika maonyesho na matamasha ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Kuunganisha vyuo vya sanaa na wasanii walio kwenye jamii ili kuendeleza vipaji na kuhamasisha ukuaji wa sanaa nchini. Kuimarisha mifumo ya kutambua na kuwaendeleza vijana wenye vipaji vya sanaa pamoja na kuwaingiza kwenye mfumo rasmi. Kuweka mfumo imara wa kulinda haki miliki za wasanii kwa kuimarisha sheria za haki miliki ili kuhakikisha taifa na wasanii wananufaika na kazi za sanaa. Kujenga studio ya uzalishaji wa filamu yenye teknolojia na vifaa vya kisasa vya uzalishaji wa filamu na kujenga kituo kikubwa cha burudani kwa ajili ya maonyesho ya kazi za sanaa na burudani nyingine kitaifa na kimataifa. Na burudani nyingine kitaifa na kimataifa. Katika kukuza na kuendeleza michezo nchini, serikali ya CCM itachukua hatua zifuatazo: kuweka utaratibu endelevu katika ngazi zote za utawala kwa wananchi kushiriki katika michezo kwa lengo la kulinda na kuimarisha afya. Kuanzisha shule za akademia za michezo kwa lengo la kuandaa wanamichezo wa leo na wa baadaye. Kuendelea kuimarisha michezo katika ngazi zote za elimu ikiwemo shule za msingi, sekondari na vyuo ili kuibua vipaji vya michezo kuanzia ngazi za chini. Kutenga, kulinda na kuendeleza angalau kiwanja kimoja cha michezo chenye hadhi ya kitaifa kwa kila mkoa. Kuimarisha na kuendeleza miundombinu ya michezo itakayokidhi viwango vya ubora kitaifa na kimataifa, ikiwamo kuwekeza katika ujenzi wa viwanja vya michezo vya kisasa na vituo vya mazoezi pamoja na ukarabati wa miundombinu iliyopo ili kuimarisha mazingira ya mazoezi kwa wananchi. Kuanzisha vituo vya umahiri ya kukuza vipaji vya vijana na watoto kupitia akademia ya michezo katika kila halmashauri ili kuandaa kizazi kipya cha wanamichezo bora. Kuhakikisha shule maalum zilizotengwa kwa ajili ya kukuza na kuendeleza vipaji kwa wanamichezo zinajengewa miundombinu muhimu na kupatiwa wataalamu mahiri ili kuendeleza vipaji. Kukamilisha maandalizi ya nchi kuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika, yaani AFCON mwaka 2027 kwa kujenga na kuimarisha miundombinu ya michezo. Kuhamasisha ushiriki wa wananchi na kuandaa miundombinu muhimu wezeshi ikiwemo hoteli, migahawa na usafiri. Kuendeleza michezo ya watu wenye ulemavu kwa kujenga miundombinu rafiki kwa matumizi ya kundi hilo.
Kipaumbele cha 2.9, kuongeza kasi ya maendeleo vijijini.
Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa wananchi wengi bado wanaishi vijijini na kwamba kasi ya maendeleo vijijini inahitaji kuongezeka na kupewa msukumo mpya. Aidha, CCM inatambua umuhimu wa kuimarisha maendeleo vijijini na kufanya vijiji vikue kiuchumi na katika huduma za jamii ili kupunguza wimbi la vijana kuhamia mijini kwa kukuza ajira. Hivyo, katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, serikali ya CCM itaongeza kasi ya maendeleo vijijini kwa kuchukua hatua mahususi zifuatazo: kuendelea kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ya barabara na madaraja vijijini ili kurahisisha usafiri na usafirishaji na kuunganisha maeneo ya uzalishaji na masoko. CCM itaisimamia serikali kuhakikisha kuwa barabara zote za vijijini zinapitika katika kipindi chote cha mwaka. Kuanza programu maalum ya ujenzi wa vyumba bora vijijini kama ilivyoelezwa katika sehemu ya 2.3 ya ilani hii. Kuimarisha huduma ya mawasiliano ili kuongeza kasi na kupanua wigo wa matumizi ya teknolojia ya habari kwa wananchi wa vijijini ili kunufaika na fursa zitokanazo na shughuli za uzalishaji, kiuchumi na kijamii. Serikali ya CCM itaweka sera za kikodi za kuvutia wawekezaji, kuimarisha huduma ya mawasiliano vijijini, kuongeza kasi ya kusogeza huduma za msingi ikiwemo maji, afya, elimu na umeme vijijini, kukuza stadi za maisha na ujuzi miongoni mwa vijana kwa kujenga na kuweka mazingira wezeshi ya ujenzi wa vyuo vya mafunzo vya amali ili kukuza ajira katika kila wilaya. Kupitia upya mifumo ya uuzaji wa mazao ya kilimo, mifugo na misitu kwa lengo la kunufaisha wakulima, kurahisisha na kuwezesha mazingira ya kufanya biashara vijijini. Kuweka mazingira maalum ya kuvutia ujenzi wa viwanda vidogo vidogo vijijini kwa lengo la kufanya uchakataji wa malighafi katika sekta za kimkakati zikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi na misitu ili kuongeza fursa za ajira na kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kuimarisha usalama wa chakula kwa kuboresha uhifadhi wa mazao, kuwapatia wakulima teknolojia za kisasa uhifadhi wa chakula na kuanzisha na kuendeleza kilimo cha mazao yanayohimili ukame na mabadiliko ya tabia nchi. Kuimarisha miundombinu ya masoko ikijumuisha vituo vya ukusanyaji na uongezaji thamani. Kuweka mfumo mpya wa upatikanaji wa fedha vijijini kwa kutekeleza mpango maalum wa kurahisisha utoaji wa huduma na kutoa mikopo yenye riba ndogo itakayowezesha wananchi kuwekeza katika kilimo cha kisasa na shughuli za ujasiriamali. Kupanga matumizi bora ya ardhi, kupima na kumilikisha ardhi kwa wananchi ili